New Life. The OCS, or area OCS told me, chochote kikifanyika hapa ijulikane sisi hatukuwa hapa, itatuweka mashakani. So we have to be here. To be here means hata mahali ambapo nalala, they could come in anytime and they could be there. In fact, mara nyingi gari lao ilikuwa inakaa New Life usiku. Wananiambia kwa sababu washirika wanaingia usiku na mchana, hii gari yatakana itoke hapa ikienda kufanya kazi ikirudi. That is what happened. So that's how I came to know Mackenzie. And my question, kama Ezekiel angefanya chochote, angeepaje polisi 24/7? From where our church is situated to Shakahola, I'm not sure. Nimekuja kuambiwa na wale waliokuwa wanafanya investigation, it is more than 200 kilometers. I'm not sure. Kitambo utoke hapa mpaka uende mpaka Shakahola, hakuna hata polisi anakupata na mwili. Kila wakati hakuna polisi anakuuliza. Somebody raised an issue. He dumped bodies in this mortuary and he is associated with this. Nani huyu wa mortuary aliyeandika statement? Mbona jina lake haliwekwi? Na alicollaborate kivipi na Evangelist Ezekiel mpaka wakaweka mwili hapo? Na Ezekiel akiwa anatoa, si huyu mtu alikuwako? Ako wapi? Na hizo records za kuchukua hizo mili kupeleka huko ziko wapi? Na wakati ninaingia Shakahola, where were the police officers and where were the chiefs, sub chiefs? And wewe utatransport tu mwili ukipeleka huko bila mtu kuuliza hii gari inaingianga hapa imetoka wapi? It still pains my heart because, Honorable Chair, New Life has gone through a lot of pain. Even my wife. My son one day said, "Dad," he called me on phone, "I don't want to come there. I know you. I don't even want to become a police officer because they know you and this is what is happening." Nauliza washirika, why don't you go and present yourself? Kama kuna kitu mumeona nimefanya, hata kama nilikuhonga, go tell the government, Ezekiel alifanya hii na alinihonga. And I told the DCI when they came, ikiwa mtapata kitu, don't wait until you take me to court. Expose it as you have exposed those who are dying in Shakahola. And take me to court. It is simple. You cannot handle more than 45,000 people in one sitting. Wengine wanatoka nje mataifa mengine, uwafanyie makosa, na hata wale wa nje hawaongei, wa ndani hawaongei. Honorable Chair, kanisa letu halina washirika kutoka karibu, wote wanatoka sehemu mbalimbali, almost 99.999%. Hawa watu you will manipulate them. Hakuna hata mtu mwenye akili ambaye anasema jameni, nilileta mwenzangu kutoka Murang'a hakurudi na amezikwa huko kwa Ezekiel, na Ezekiel amesema asizikwe hapa. Mwingine atoke UK akufe hapo azikwe na Ezekiel. Hakuna mtu ana raise issue. That's why I've invited the Senate ije itembelee na izunguke na iulize the community, huyu mtu ni nani? That is about my association with one Mackenzie. I'll move very fast because I have 1, 2, 3, 4, and I finish. And I will honorably ask the Senate, Honorable Senate, to ask me questions. The circumstances surrounding the sale of Times TV, I think I've covered that.
Correct.
The sources of funding of New Life Prayer Center and the Church. And I believe this is very important. Our members wanakaa nje na wanakuja. Any gathering ambayo iko na over 45,000 people na wanaenda kutoa sadaka, hata kama haujawaambia, nadhani hiyo sadaka Maybe wajua, mimi sitaki kudanganya, hiyo sadaka si kidogo. In one sitting, unajua saa zingine wachungaji tunaogopanga kusema ukweli kuhusu sadaka, but I came here to tell you the truth about sadaka. Ikiwa si kidogo,
Yes.
what do you do with it? Na mimi, Honorable Chair, naomba pia about this, ita pia wenzangu waulize kanisa lako liko na watu wangapi and what do you do with the offering? Because if you ask about New Life, uliza yule mwingine pia, mko na watu wangapi? 200. Watu wangapi? 10,000. Tell me what you've done with this offering. Hawa watu wakiwa wamekuja watatoa sadaka ambao huenda si kidogo. Some of them are online. Hii pesa ikiwa imeingia kwa church account na si kidogo, tumejenga nayo, hakuna mfadhili yeyote, mzungu wala mweusi, hakuna. Kama yuko ajitokeze. Hakuna njia yoyote tunapata nayo pesa kutoka kwa mtu ambaye anatuletea pesa kwa njia yoyote. I can't remember kama nimechukua pesa kwa mkono wa mtu kanisani Mavueni. And I always tell them, unajua mahali madhabahu iko, weka sadaka hapo, usiniletee, sababu ukiniletea sadaka inamaanisha unataka nione ndio nikuombee vizuri. So they take it there, ile ambao wametoa kupitia kwa M-Pesa till number huwa imeenda hapo. I don't normally know who gave what. So the funding ya New Life ni wale washirika, na kama wako 45,000 people, nikisema huwa wanatoa pesa kidogo, mimi sitaki kuwa muongo. Heri unipeleke jela kwa ukweli kuliko kuniacha nje nikidanganya wewe na nidanganye washirika ambao wananiamini. Na hiyo pesa tumeitumia kwa hiyo pamoja na ile ambao ningetamani uiplay pale, na kama utaiplay hapo, utaiplay kwa nyumba yako. Please forgive me for that. Then tuipeleke kwa hao watu wa media waonyeshe Kenya na mataifa ya nje, then ile ambao tumefanya nao, because Honorable Chair, through this sadaka tumejenga one of the most modern international schools, if not in the region of East Africa, in Kenya. And we have facilities ambao some of the international secondary schools hazina hapa Kenya. I think, I'm not sure, maybe I've not done my research well. It is almost 50% complete. The only Olympic standard swimming pool in Kenya apart from Kasarani. It is in Kilifi County kupitia kwa sadaka ya hao washirika. Ili siku nyingine mkialika international schools as a government na mnataka facility nyingine, there is a church ambayo imesaidia serikali kutengeneza facility kama hiyo. Badala ya kutangaza vile tumetangaza, we renovate Kasarani ili tulete Africa Cup of Nations. Unaweza kupeleka international schools huko na wakafanya swimming competition Kasarani na ukapeleka nyingine Kilifi County ama Coast, na hizo pesa ambazo zinaingia kupitia kwa competitors and those who are visited, si zinaingia kwa county government, all visitors and whatever. We have one of the most modern labs, IT labs ambazo nafikiria, sababu mimi nimesomea TUM, tuko na labs ambazo huenda haziko kwa university yetu, and I would advise you with humility to come and visit them and verify what I'm saying. We did this na pesa za washirika, among other things. We have one of the best hotels, among other things, ili apart from church, the government, the nation and the county inaweza kubenefit kwa hizi vitu ambavyo tunafanya. Isiwe, thank you so much, Isiwe ni pesa ya sadaka imeenda kwa pastor peke yake. Hakuna any document ya title deed imeandikwa kwa jina la Pastor Ezekiel. Apart from maybe 2 or 3 vehicles tumejaribu kuziweka kwa jina la church, wakaniambia hiyo terminology sijui, labda Sami anajua. Uliniambia ni nini hiyo ambayo inakataa? Teams account inakataa. Sina gari langu mimi, sina nyumba yangu, hata hii saa risiti yake ni New Life. Hata ile nguo nyingine ambayo unajua nimevaa, si unaijua? Risiti yake ni New Life. Ili nihubiri Injili, sadaka ya mshirika itumike kwa njia nzuri. Nikimaliza niende zangu. I never came to use church money for personal benefit. I have informed my wife and my children. Nobody will benefit from church money. Nimeanzisha kufuga kuku. Niliambia mke wangu tangu last week, pesa za kuku, pesa za mayai, pesa za whatever, zisomeshe watoto wetu. We have 3. Hakuna haja ya kutumia pesa za kanisa. We have only 3. So that is how we have spent money, and that is zingine ukiniuliza nitakumbusha. We have a dam, the only dam ambayo iko Kilifi County na ni kubwa. Hii dam is a 9.5 acre dam. It is full. It is well built na imelindwa, imezingirwa na fence. Ili wakati wa drought, wakati community imekosa maji, tunaweza tukafungua waje wachukue maji, vile ambavyo tunasomesha watoto wa Kilifi over 200 students full scholarship secondary. Yule mama wa Kilifi atatoa maji wapi? Na maybe county government ili allocate money na haijaijenga. Drought haipigi ripoti. So as a church tumetengeneza hizo zote. Tunafanya farming, tumeajiri watu wa Kilifi County. Everything ambao zingine mkinikumbusha mimi nitayasema. Number 6, number 7, your view on regulation, my view on regulation of religious organization, including gaps in the law and regulation of religious institutions, and before that end, kanisa limekuwako miaka mingi, misikiti, temples, hatujawahi pitia mambo kama haya na hatujawahi ona. And as a religious leader, if I be granted that opportunity to refer to myself, hii kitu haingewahi fanyika. But maybe 3 or 4 people or 1 or 2 wamekosea na wamefanya grave mistake, ama amefanya grave mistake. Huyu mtu ama hawa watu wachunguzwe, wapelekwe huko, wawe prosecuted. If any case we amend or we constitute a law because of one Ezekiel, and we give him the picture of the church, Your Honor, in 60 or 70 years' time, I won't be there. I will be a very old man from now. And we institute a law that gags na imeumiza the church, tutaumiza the future ministries. Njia ambao nafikiria ingefanyika, I don't know because I'm not a lawyer. They may speak on my behalf. Ikiwa kuna enough room ya kuisolate na kujua huyu mtu amekosea, apeleke kule kotini, awe prosecuted, then the government plus the church wakae chini, what can we do ili tufunike gaps ambazo zinasababisha vitu kama hizi? It is the best way, but let us shun any formula ambayo itasababisha kanisa la Kenya likae dwarf and dead because ya makosa ya maybe Ezekiel or Mwangi or Maina for the future generation. Kama sio hawa wazazi wetu kupewa room ya kuhubiri, singeliokoka. Nilikuwa mzinzi, Kuanzia class 7, unajua class 7 ni mtoto aina gani, mpaka form 4. Alihubiri 2000, nikaokoka when I was sick. Nikaoa mke bikra wakati ambapo mimi nilikuwa bomb blast. Bomb blast in terms of mzinzi tu. Asingepewa ruhusa ya kuhubiri vile nilizuiliwa juzi, hakuna singeokoka. Ona, juzi tumepanga crusade Kilifi, tuka advertise NTV, KTN, you know the cost. Our church channel, tukaenda tukatengeneza flyers, we printed t-shirts in terms of millions. We presented a letter of request to be permitted to conduct crusade. The OCS went to the OCPD, the OCPD to the county commandant, county commandant to regional commandant, through our lawyers is one of them. They said, I think the letter is here, nitaitafuta tu. Akasema, because mumetupa a very short period of time, 72 hours, na wewe crusade zako huwa zinabeba zaidi ya 70,000 people, please give us more time. I think it is here. This is the original, kwa hivyo sitakupatia, wasije wakanitafuta baadaye waseme ilete na nilikuachia, so nita photocopy. Unajua wakijua tu wacha. So wakatuambia, inasema, we were unable to issue you with a permit due to the fact that the notice issued was too short. That was the fact. Too short for our preparations and action, considering the large number of people anticipated to attend, that is 70,000 in number. We were unable to make the necessary security arrangements to facilitate a smooth event. Thus, we are advising you to plan and hold the same event from 4th October. Remember, the request was 23rd of September. 4th October. Hivyo tumesuspend ibada zetu zote, tunaenda crusade, na unaambiwa on Saturday kwamba unaambiwa on Tuesday kesho hauendi crusade, na umeitangaza kwa TV. Hiyo tukaachana nayo, tukafuata hii. Wakaturuhusu mpaka a day to that day tulikuwa na wao. I visited the county commissioner in person. He promised me they are going to provide security in person. He invited me. Then the county commandant promised that. Tulipeana chakula worth more than 3 million, if I'm not wrong, maybe I can be corrected, tukichanganya pamoja na cost, transport and whatever. Day one tukafanya crusade. Day two nikaambiwa, "Pastor, simu imetoka juu kutoka kwa president na CS, cabinet secretary wa internal security. They have been monitoring you."
Point of order, Chair.
Yes.
I would like to intervene on that because if the witness cannot substantiate a presidential call and a cabinet minister's call, then he needs to withdraw.
Thank you.
Point of order, Chair.
Yes.
Madam Vice Chair, since this is an inquiry, the pastor is allowed by law and the standing orders of this house for him to reveal that information. If the minister feels he can come and defend himself, then he can come and do it.
Okay, yes.
Of order.
Yes, Chair.
Yes, David Wakoli.
I think to be neater and in the Okay, sorry.
David, let David have the floor. I give them.
Thank you for Chairman for allowing a friend of the committee to hold his horses.